Tangu mchezaji wa Manchester City na timu ya taifa ya Spain Rodri achukue tuzo ya Ballon d'Or mwaka huu, kumekuwa na mijadala mingi sana ni nani ambaye alistahili kuchukua tuzo hiyo kati yake pamoja na mchezaji wa Real Madrid na timu ya taifa ya Spain Vinicius Junior. Rodri alikuwa muhimili mkubwa sana kuisaidia timu yake ya taifa kubeba ubingwa wa Euro msimu uliopita pamoja na kuisaidia klabu yake ya Manchester City kubeba ubingwa wa EPL msimu uliopita. Inasemekana kwa mafanikio hayo ya yeye kubeba Euro pamoja na ubingwa wa EPL akiwa na Manchester City ndio ilikuwa chachu kubwa kwake yeye kubeba tuzo hiyo kubwa duniani. Sasa jana mshindi wa Ballon d'Or mara tano Cristiano Ronaldo akizungumza kwenye usiku wa tuzo za Global Soccer Awards ambazo zilifanyika Dubai, amedai kuwa haikuwa haki kwa Vinicius Junior kunyimwa tuzo hiyo ya Ballon d'Or na kupewa Rodri. Mchezaji huyo alizidi kusema kwamba anamheshimu sana Rodri, lakini kwa kiwango ambacho alikionyesha Vinicius Junior msimu uliopita, basi Vinicius Junior alistahili tuzo hiyo. Ronaldo alienda mbali kwa kusema kwamba kwa sasa hivi tuzo ambazo zinatoa tuzo kwa haki ni tuzo za Global Soccer Awards pekee. Vinicius Junior msimu uliopita alifanikiwa kufunga magoli 24 na kutoa asisti 11 katika mechi 39 alizocheza na kuiwezesha klabu yake ya Real Madrid kufanikiwa kubeba ubingwa wa Champions League pamoja na ubingwa wa La Liga. Mwezi wa 12 mwaka 2024, Vinicius Junior alichukua tuzo ya FIFA ya mchezaji bora wa dunia. Sasa mwana SnS, na kuacha na swali hapa, yapi maoni yako kutokana na kitu ambacho amekisema Ronaldo? Unakubaliana naye kwamba Vinicius Junior alinyimwa haki yake ya msingi ya kuchukua tuzo hiyo na haki hiyo akapewa Rodri?
Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.